Mambo vipi yetu wa Fety Media, ni time nyingine hii hapa mashallah. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai aliyotupatia. Ni jambo la kumshukuru sana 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 sana. Yapo mengi ambayo tulikuwa tumetamani ndani ya mwaka huu tupate kuyaona, lakini kama unavyojua bado mwaka ni mbichi sana, so never give up, na tuendelee kuweka hope kwa Mwenyezi Mungu, atatuwezesha, atatusaidia tufike huko ambako tunastahili kufika. Nina furaha tele kuwa na wewe siku hii ya leo. Najua ni mkono wa Mungu tu wala si kingine. Tuendelee kuwa pamoja tukishikamana. Wadau wa Fety Media, sababu yako mengi makubwa ambayo nimekuandalia kwa siku hii ya leo, hususan kwenye habari fulani za entertainment news. Hiyo ndio side yangu ambayo huwa na prefer ikifikaga huo muda, basi nakuwa na wish sana kusogezea habari hizo za entertainment news. Tu pamoja kuanzia saa hii hapa mpaka tamati. Lakini pia nikumbushe tu kwa wewe ndugu yangu ambaye bado huja subscribe, huja turn on notification, lakini vile vile unaonekana ni mtu ambaye kidogo unakuwa uko na mambo mengi, kwa ukishasikiza habari unakuwa ni mtu wa next up. Kwa kitu hiko ndugu yangu nakukumbusha sasa hivi hapa uende ukafanye hivyo ili usije ukajutia baadaye kupata habari ambazo zimepitwa na wakati, zimepitwa na muda, which is haipendezi kwa muda wetu kama wewe kuendelea kupata hizo changamoto. Lakini vile vile nikwambie tu tuko na mambo mengi sana humu, habari za michezo, burudani na vitu vingine moto moto. Nimekusogezea hii habari ambayo imekuwa katika vichwa vya watu wengi sana ikiwaumiza, baada ya ndugu yetu Harmonize kuonekana soon as possible. Baada ya ngoma yake ya X, actually ni ngoma ambayo watu wengi wamepokea, wameipenda, especially mashabiki zake wamepokea kwa ukubwa mno, wengine wakisifia sana sana sana, lakini wengine wamekuwa wakimkanyagia. Why always amekuwa ni mtu wa kuwaimba maex wake, au ni mtu ambaye amekuwa akiwaimbia sana watu pengine ambao walishakuwa nao kwenye mahusiano. Licha kwamba ni msanii anakuwa anatuwakilisha huku mtaani, lakini ameonekana pia akiwataki maex zake aliyokuwa anatoka nao. Kama kuna verse nakwambia, nani aliyekwambia ex wangu ana enjoy, na vitu ambavyo ukikaa ukiconnect connect dot hapo unaona kuna maex kibao ambao washakutoka nao huko, lakini moja kwa moja wale ambao wanaonekana anazungumzia watu amemwimbia nyimbo moja kwa moja inaenda kwa Kajala. I don't know why, lakini pia kutokana na pengine ile bond ambayo alikuwa nao before, that's why watu hao wanakuwa wanaunganishwa kwa kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Lakini hakuishia hapo tu, mtu mzima Harmonize asubuhi ya leo tumepata kuamka na clip video ikimuonyesha yeye na new baby in town, namzungumzia Abigail Chams pamoja na ndugu yetu Harmonize wakiwa wana celebrate, wanafurahi kuelekea katika kilele cha mwezi au kilele cha sikukuu ya makopakopa ambayo naizungumzia Valentine Day, ambayo itakuwa special day, ni siku ya kesho. Umeona, so wawili hao wameshare video wakiwa wanacheza, na wanacheza nini? Nyimbo yao mpya ni nyimbo kali kinoma noma, anakuambia soon as possible watakwenda kuidrop ngoma hiyo, na watu wengi wamewapongeza, they look good na vitu vingine kaa hivyo hapo. Lakini miongoni mwa watu pia wamehusanisha dhidi ya mahusiano yao hayo ambayo yalikuwa yameanza hata mwezi sasa hayana, wengine wakiwapa kongole kuwapongeza, lakini wengine pia wakiendelea kuzungumza kwamba these people wako katika relationship ya kubusiana katika masuala yao ya kimusic, na watu wengi wamekaa kwa upande wa Abigail Chams, pengine anataka kubadilisha pia hata ule mtazamo wa watu, au kubadilisha fans au kubadilishana fans. You know, mtu unapokuwa unafanya collab au unakuwa uko na bond na mtu fulani, mnakuwa mnaonekana somewhere hivi na vile, basi kuna wale mashabiki ambao wanakuwa interested na wewe through somebody. So pengine pia mwanadada au pengine pia Harmonize ameamua kujaribu kutaka kuconnect, kuweka ile connection kati ya kwake yeye pamoja na Abi kwa ajili ya kupata chochote kitu kutoka kwa Abi, lakini vile vile Abi kupata chochote kitu kutoka kwa ndugu yetu Harmonize. Kwa sababu pia Abi yuko amequalify masuala yote hayo ya music, ukizungumzia vyombo vyote anapiga na vitu vingine moto moto pia anafanya katika music, mavokali ndio usiseme. Umeona vile vile Harmonize pia yuko very old, lakini kwa ngoma hii inayokuja pia imeendelea kuonyesha watu kwamba okay, maybe they're serious katika mahusiano yao, au pengine kwa sababu hiyo verse au hicho kipande ambacho wamekishare katika mitandao huko inaonyesha moja kwa moja ni nyimbo ya Harmonize. So we never know, pengine kuna wametuminyia tusipate kujua kwa kinachoendelea nini, pengine ni collab ya wawili hao, namzungumzia Abigail Chams pamoja na ndugu yetu huyu nani alimaarufu kama Konde, kuachia ngoma ya pamoja. And I think kama ni ngoma ya pamoja basi itakuwa ni bonge moja la ngoma, kwa sababu combination yao haijawahi kufeli hata siku moja. As you remember, waliimba nyimbo like mbili huko nyuma na collab zao zilikuwa zimeshika trending na watu walikuwa wameappreciate na vitu vingine kede kede vijitokeza baada ya kufanya collab hiyo. Nikumbushe tu Harmonize before ya kuwa na Abigail Chams bwana alikuwa ni mwanaume fulani ambaye alikuwa wa kupenda mizigo mizigo, yani wanawake ambao wamejaliwa mashallah. Namzungumzia Kajala, kulikuwa na kina Wolper kipindi hicho, kulikuwa na kina Posh Queen hapo juzi kati tu, kulikuwa na wengi wengi ambao walikuwa wanatoka nao, kikweli walikuwa ni watu wenye mizigo, kina Malaika Cute na vitu vingine ka hizo hapo. Lakini this time around ameamua kukimbilia kwenye nyash, kamkimbilia mwanadada huyu mwembamba mwenyewe na vitu vingine moto moto, yani ni full out. Sijui ni kitu kipi, nakwambia mapenzi bwana ni hisia. Kwa sometimes pia hisia imemuongoza yeye kufika huko ambako amefika. Ni kitu kizuri, so nice. Tuombee Mwenyezi Mungu wafike huko ambako watajaliwa kufika katika relationship yao, lakini vile kama ni swala zima la business, basi waendelee kufocus katika business yao, wafike pahala waseme okay, kupitia zile kiki au kupitia zile attention ambazo tulikuwa tunazipay attention, basi watu wamepata kufaidika na hayo, wasishie tu mwisho siku kuja kuangukia pua. Ulikuwa na mimi Mr. P, tukata katika next news mahali ni hapa hapa Fety Media. Subscribe, channel notification kama huja subscribe na channel notification yako mengi makubwa mazuri ambayo tunakuletea. As you know, kuna habari mbalimbali humu ndani, so ukija wewe mdau wa michezo, kuna michezo news. Ukija wewe mdau wa entertainment or whatever you want to hear about, unakuta hapa tuko tayari tumekiandaa just for you. Thank for your time. Bye bye, mpaka siku nyingine. We love you so much.